Kupunguza umri wako wa kuishi. Kwa hivyo kwa nini sasa umri wetu wa kuishi sisi, hali ya kuwa ummati huu ni umma bora, lakini tumekadiriwa miaka ya kuishi ni michache? Na ukiangalia kweli zama za sasa hivi, angalieni watu wanaokufa, wanakufa mabinti wadogo wadogo, wanakufa vijana wadogo wadogo, hata miaka 60 hawajafikisha tayari wanaiaga dunia. Ukiangalia sasa hivi ndio ipo hivyo. Sasa hivi watu ni vigumu kufika miaka 100, ni vigumu. Ndiyo tukija sasa katika maisha yetu ambayo tunaishi, maisha ya vyakula, maisha ya teknolojia, haya ni miongoni mwa mambo ambayo kwa kweli mimi nasema yanatusababisha kutuharibia miumri yetu ya kuishi. Vyakula tunavyokula, angalieni vyakula tunavyokula sasa hivi vimejaa mijifuta. Ni kichakula gani kinapikwa sasa hivi pasi na mafuta? Ni vichache. Sasa hivi chakula kinoge, kipendeze, lazima kijae futa, na lile futa ni sumu. Bwana Mtume Muhammad anasema inna summa fi dasami, hakika ya sumu ipo kwenye lile jichuzi chuzi zito zito lile. Ukipika mchuzi ule umeujaza mafuta vizuri, umependeza nyanya. Wakati wa kula ugali mchuzi ule haujautikisa hivi. Ukila ugali ukichukua tonge ukichovya, unachovya mchuzi au unachovya mafuta? Yale mafuta yote yanakuja juu hapo. Kwa hivyo ugali wote ule unakula mafuta juu, umekuja umemaliza ugali, chini ndio kuna mchuzi. Kwa hiyo mafuta yote umeanywa, mchuzi umebaki. Inna summa fi dasami, sumu yote umeinywa, umebakisha mchuzi chini. Sijui mabaga, sijui manini, tumeondolewa vile vitu vyetu asili asili, miogo yetu ya kuchemsha. Siku hizi ukila muogo wa kuchemsha unaonekana mshamba. Ogo lazima lije nazi vizuri, tepwe tepwe, sawa sawa, eh? Ndio mtu anaona raha. Vyakula hivi, angalia tulivyotengenezewa vitu hivi ambavyo tumetengenezewa sasa hivi, vyote ni ishara ya kupunguza miumri yetu ya kuishi, kupata maradhi. Mtoto mdogo mdogo kabisa tayari ana kisukari. Mtoto mdogo hatuna mazoezi. Mafuta ni mengi katika miili yetu, sukari ni nyingi, presha sasa hivi ni nyingi. Lakini yote hayo ukiangalia, wazungu ndio wamekuja kutuchezea ili kuja kupunguza umri wetu wa kuishi na kuja kututia maradhi ambayo hatukuwa nayo kipindi cha nyuma. Sasa hivi tumetengenezewa mpaka mashine za kufulia. Teknolojia hiyo, sawa sawa, eh? Tunafurahi kabisa tumefika zama hizo. Mashine ya kufulia. Mimi hapa nimesoma nchini Irani miaka 6. Miaka 6 sijawahi kufua na mkono wangu huu. Sasa hivi nimerudi Tanzania hapa nafua na mkono wangu huu naumia. Na haha sasa hivi natafuta mke wa kuoa yuko wapi? Si unaona tulivyolelewa? Bali si mashine tu za kufulia, kuna hadi mashine za kuosha vyombo wakina mama siku hizi. Sisi watu wa pwani tunasema ili chakula kinoge, chombo chake kiwe kimeoshwa na mkeo na mkono wake. Ili nguo ipendeze inoge, sawa sawa, eh? Lazima ifuliwe na mkono wa mkeo. Tunafua na mashine siku hizi. Tunaosha vyombo na mashine. Unakaa kiyoyozi pale kinakupulizia, kuna AC ya nguvu. Haya niambie, ndani ya miaka wewe 30 na kitu 40 haujapatwa na maradhi? Tumetengezewa magari sasa hivi, mapikipiki, ndiyo ni vitu vizuri. Lakini sasa hivi imefikia stage mtu kwenda hapa hapa na hapo Karume anahitajia gari. Kwenda hapa na njia panda kwenda kununua nazi pale ataka apande gari. Uvivu uvivu. Yaani sasa hivi tupo kiuvivu uvivu. Na kati ile kutembea hapa na njia panda ni mazoezi tosha yale ya kufanya mwili wako uwe strong, uwe vizuri. Watu zamani walikuwa wanatembea. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametoka Maka kuelekea Madina kwa miguu, lakini ndio yuko na wanyama, lakini ni kwa miguu, sio magari yale. Yale ni mazoezi tosha. Watu zamani walikuwa wakitembea kilomita nyingi. Sasa hivi hatuna mazoezi vijana. Vijana ni kukaa tu vijiweni humo, kukaa na simu tu, kuchati, hawana mazoezi. Mili hii haihitaji kuchangamshwa. Mtu anatoka hapo na hapo tu tayari anapanda gari.
Anapanda baskeli, anapanda pikipiki, mwili siku nzima, siku nzima inapita, mwili haujamwaga jasho hata mara hii. Jamani, mwili huu hautopatwa na maradhi? Tunakaa tunamlaumu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatuletea maradhi sisi, maradhi mingi kabisa anatuletea. Kumbe sisi wenyewe ndio tunayaleta hayo maradhi. Nimeama mada, lakini nikutaka kuthibitisha haya ndio mambo muhimu ambayo ndio tunaishi nayo, lazima tuwazungumze ili tuwazindue watu, ili tuwazindue watu. Sasa hivi jiulize tu wewe, wiki nzima hii imepita, mwezi mzima umepita, ni kilomita ngapi umetembea wewe? Zaidi ya kukaa tu. Na vyakula ambavyo tunakula sasa hivi vinahitajia mazoezi. Kwa hivyo hili ni katika sababu ambazo napunguza umri wetu wa kuishi. Bwana Mtume anaona mbali, akaja akatuambia a'maru ummati baina 60, kwa hivi mnavyoishi mtakufa miaka 60, 70, hamtofika huko. Lakini tusijilaumu, tusijilaumu. Tuangalie sasa kwa nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuwekea makadirio kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba umri wetu wa kuishi ni baina ya miaka 60 mpaka 70. Why? Kwa nini? Nukta ya kwanza hii iweke vizuri, eh? Nitarudi hapa. Alafu kwa nini Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, kausiku kamoja ni bora haka kausiku kuliko miezi 1000. Why? Kwa nini? Ukija katika riwaya na hadithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi nyingine hii anasema ya kwamba, hadithi ni ndefu lakini nataka hichi kipande, kwamba miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu amempa, a'tahu Allahu lailatal qadri fi kulli sanatin likay yuqaddira Allahu a'marana. Mwenyezi Mungu amempa Bwana Mtume Muhammad usiku wa Lailatul Qadr ili apate kukadiria miumri yetu ya kuishi hapa duniani, baina 60 ila 70, baina ya miaka 60 mpaka, ili apate kukadiria. Miongoni mwa mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa Bwana Mtume Muhammadi ni usiku wa Lailatul Qadr. Usiku huo ndugu zangu hakuwahi kupewa mtume yoyote yule katika mitume wote 124,000. Hakuwahi, isipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili apate kukadiriwa ile miaka michache ambayo wataishi umma wake. Kukadiriwa vipi? Aha, sikiliza sasa. Nabii Nuh alayhi salam ameishi miaka 2000 na kitu. Bwana Mtume Muhammad ameishi miaka mingapi? Miaka mingapi? Sijasikia miaka mingapi? Nabii Nuh ameishi miaka 2000 takriban na 300. Nani kaishi sana hapa? Lakini ukija ukiangalia matendo mengi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mazuri, Bwana Mtume Muhammad ana matendo mengi kuliko Nabii Nuh. Sasa miaka 63 na miaka 2300 wapi na wapi? Mpaka matendo ya Bwana Mtume Muhammad yawe ni mengi zaidi kuliko matendo ya Nabii Nuh. A'tahu Allahu Lailatal Qadr likay yuqaddira a'marana, amempa Mwenyezi Mungu Bwana Mtume Muhammad Lailatul Qadr ili apate kukadiria umri wetu wa kuishi. Kukadiria vipi? Bwana Mtume Muhammad tendo lake moja huenda likawa katika matendo ya Nabii Nuh, likawa lile tendo uzito wake ni sawasawa na matendo ya Nabii Nuh kwa miaka 100 labda. Tendo hili ndio hivyo hivyo usiku wa Lailatul Qadr, matendo ambayo tunayafanya sisi, mkesha ambao tunaufanya ni matendo mazito mno, Ni tofauti na miaka mingi ya watu ambao wameishi. Kwa hivyo matendo yetu sisi ambayo tunayafanya ni bora zaidi kuliko matendo ya watu ambao wameishi zama za zamani na miaka mingi. Ndio maana ya sisi kupewa Lailatul Qadr. Alafu Lailatul Qadr sio mwezi mmoja tu, la. Lailatul Qadr unakuja kwa kila mwaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa wewe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unakesha mara tatu, una matendo mangapi ya kumpita yule ambaye ameishi miaka 1000, 2000 mpaka 3000? Na ndio maana nabii miongoni katika manabii, Nabii Musa kama itakuwa sijakosea, alitamani yeye asiwe mtume, awe tu ni katika watu ambao wapo katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lailatul Qadr. Allahu akbar. Tendo lako moja tu. Kwa hivyo tunapokesha tusikeshe tu kuona kukesha kwa mazoea. Tukae tukitambua matendo tunayoyafanya ni mazito mno kiasi ambacho kwamba usiku mmoja sisi tukikesha, matendo yako wewe yule ambaye ameishi miaka 2000 hayafikii. Sasa tungepewa miaka 1000 na 2000, sisi tungekuwa na matendo ya aina gani? Siku hizi unaambiwa tu ukitoa sadaka tu kidogo, umempa mtu ka 2000, umempa mtu kaftari au umefuturisha walau kahogo kamuogo tu umefuturisha kaftari kamoja tu kamuogo, angalia Mwenyezi Mungu anakulipa thawabu gani nyingi kiasi gani. Swala yako tu unayoswali virakaa viwili unaviswali, angalia Mwenyezi Mungu anakulipa thawabu kiasi gani. Sasa watu wa zamani hawajapata malipo hivi. Kwa hivyo sisi tunavyoishi katika hii dunia, nilisema hapa katika darasa zetu zile, nilisema sisi tunavyoishi katika hii dunia tunaishi si kimili yetu hii, haya makava yetu, maana naita makava. Sisi tunaishi kiroho. Ukimwangalia mwanadamu yani ni roho. Sawa sawa, eh? Ukimwangalia mwanadamu ni roho. Sisi tunaangalia matendo na miubora yetu ndio ambayo itatupeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana mmoja alikuwa yupo katika zama za Banu Israil. Yeye aliishi miaka zaidi ya 1000. La, aliishi miaka 800. La, huyu bwana aliishi miaka 80, sio 800. Aliishi miaka 80. Ndani ya miaka 80 huyu bwana yupo katika Banu Israil. Ndani ya miaka 80 huyu bwana anafanya kazi kwa ajili ya kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya miaka 80. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Usiku wa Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. Ukipiga hesabu miezi 1000 takriban, ukipiga hesabu huenda ikafika ikawa ni miaka mingapi? Miaka 80. Miezi 1000 ukipiga hesabu huenda ikawa ni miaka 80. Sasa huyu bwana ameishi miaka 80 anapigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Bwana Mtume Muhammad akasema huyu ndani ya miaka 80 anapigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi tuna usiku huu khairun min alfi, ndio tunakesha haka ka usiku haka. Tukikapata haka ka usiku ni kwamba ni ka usiku bora kuliko miaka 80 ya huyu bwana aliyepigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini usiku huu sasa si mmoja tu, bali unakuja kwa kila Ramadhani. Piga hesabu unaishi miaka mingapi katika hii dunia. Piga hesabu unaishi miaka 60 unaiaga dunia. Umekesha Lailatul Qadr ngapi? Una miubora mingapi? Aniambia alaishi miaka 1000 atakufikia? Sasa huu ni usiku wa Lailatul Qadr tu, na hayo matendo yako ambayo unayafanya ni mangapi? Kwa hivyo ile kuambiwa sisi usiku wa Lailatul Qadri ni bora, au kwa upande mwingine ile kuambiwa sisi kwamba tunaishi miaka michache, sio kwamba tumedhulumiwa, bali tupo katika Sehemu nzito na bora ambao mitume walitamani wawepo. Lakini sasa la ilaha illallah. Hebu turudi tuangalieni huu ummati Muhammad ambao ndio umma bora kuliko umma zote zilizopita. Angalieni umma huu ambao mitume walitamani, ndugu zangu, wawe katika umma huu waje kuishi. Angalieni huu umma, mambo mabovu na machafu wanayoyafanya. Angalieni sasa, rudini. Jana kulikuwa na semina kubwa hapa inazungumzia machafu yanayofanyika. Machafu haya ndugu zangu yanafanyika wapi? Katika ummati Muhammad, umma ambao ni bora kuliko umma zote zilizopita. Tutakwenda kumwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala?